Leo amekuja mgeni maarufu sana, rafiki yetu Dr. Alex Mubiru, mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika hapa nchini, ambaye amehudumu hapa kwa miaka miwili. Amekuja kuaga rasmi kwa sababu amepandishwa cheo na sasa anakwenda kuwa mkurugenzi katika ofisi ya Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika huko makao makuu ya benki. Kwa kweli huyu ni rafiki yetu. Kwanza ni mwana Afrika Mashariki. Yeye anazaliwa katika nchi jirani ya Uganda, na alipokuja nilimuomba kwamba atusaidie sana kusukuma fedha kwa ajili ya miradi ya kimkakati hapa nchini, na aliniahidi kwamba angefanya kila lililo chini ya uwezo wake kuhakikisha hilo linafanyika, na kweli ametenda. Katika miaka miwili ambayo amekaa hapa, Tanzania imenufaika na fedha za kutekeleza miradi yetu nyingi kweli kweli, takriban dola bilioni 2.5. Na kati ya hizo dola bilioni 1.3 ni katika kipindi chake tu cha miaka hii miwili. Na baadhi ya miradi ambayo ni mikubwa ambayo inatekelezwa kwa ufadhili wa fedha za Benki ya Maendeleo ya Afrika ni pamoja na ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Msalato pale Dodoma, lakini pia barabara ya mzunguko pale Dodoma. Kuna upanuzi wa kituo chetu kikubwa cha umeme pale Zuzu Dodoma. Lakini kama hiyo haitoshi, Benki ya Maendeleo ya Afrika katika kipindi chake ndiyo inatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kutoka Manyovu kupitia Buhigwe kwetu mpaka Kasulu mpaka Kabingo, barabara ya urefu wa kilomita takriban 260 ndani ya Tanzania peke yake. Lakini kama hiyo haitoshi, hivi punde Benki ya Maendeleo ya Afrika imeridhia sasa kutoa fedha takriban dola milioni 240 kwa ajili ya kujenga bwawa la umeme kwenye mto Malagarasi, ambao tunatarajia ikikamilika itazalisha umeme wenye nguvu za megawati 45 kwa ajili ya Kigoma. Lakini pia Benki ya Maendeleo ya Afrika inafadhili mradi wa kuunganisha mkoa wa Kigoma na gridi ya taifa kutokea Nyakanazi kuja mpaka Kigoma. Kwa kweli Benki ya Maendeleo ya Afrika imefanya mambo makubwa sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kumbe nimetumia nafasi hii kumshukuru kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Watanzania kwa kazi nzuri sana ambayo amefanya katika kipindi chake na kumtakia heri katika kazi yake mpya huko makao makuu ya benki. Na nimemwambia kwamba tunatarajia atakayechukua nafasi yake basi na yeye ataanzia hapo mwenzake alipoachia na kuendelea kuimarisha mahusiano mazuri sana tuliyo nayo kati ya serikali ya Tanzania na Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambayo kwa kweli ni benki yetu, maana sisi ni wanahisa. Kwa hiyo kwa kweli kwa niaba ya serikali narudia tena kusema asante, na nimemwomba afikishe salamu zetu pia kwa Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa mashirikiano mazuri ambayo tumekuwa nayo kati ya nchi yetu na benki hii ya Maendeleo ya Afrika, ambayo bahati nzuri ni kwamba watumishi wengi na viongozi wengi wa benki hii wanaifahamu Afrika, wanafahamu mazingira ya Afrika, wanafahamu changamoto za Afrika. Kwa hiyo tofauti na mabenki mengine na mashirika mengine ya kimataifa ambayo tunafanya nayo kazi, benki hii ni ya kwetu, iko hapa Afrika na tunafanya nayo kazi vizuri sana.
Kwa nimemtakia heri katika kazi yake mpya. Mungu ambariki sana na nimemkaribisha tena. Tanzania ni kwao, asichoke kuja kututembelea.
I am very thankful for the opportunity for having worked in Tanzania over the last 2 years. Tanzania is a special country when it comes to the African Development Bank. Tanzania was one of the founding members of the African Development Bank in 1964. And even in the meetings that took place before the bank was founded in Addis Ababa and Monrovia and several other places, the late Mwalimu sent envoys to participate in those discussions. So for us at the bank, it is always an honor to work with the government of Tanzania. For me personally, it has been one of my greatest honors to date to work with the Honorable Minister of Finance, with all his staff at Treasury, but also in the various other government agencies and ministries in which we work. We have accomplished a lot. There's many teams on both sides that work on any road or any infrastructure project, and I want to recognize them. It's sad that I am leaving at this time, but I'm going to be an emissary for this country, which I love and care about a lot.